Yuko barabarani tu pale Ipogolo. Sasa wakati nimemsalimia mchungaji, akasema mchungaji, kumetokea kitu cha ajabu hapa Iringa. Nikasema nini? Sasa we, yani shetani mbaya sana. Nikasema nini? Akasema kuna baba mmoja kumbe anatembea na mke wa mtu. Sasa wakati anatembea na mke wa mtu, kumbe yule mwenye mke amegundua, kaenda kwa mganga wa kienyeji. Alipoenda kwa mganga wa kienyeji, kamtengeneza. Wameondoka kwenda kwenye gesi, wamelala, wamegandamana moja kwa moja. Habari za kweli hapo Iringa hapo. Akasema mwanaume anyanyuke, hanyanyuki, wananyanyuka wote. Ilikuwa siri ya watu wawili. Akaanza kupiga kelele na mwanamke, maana hajawahi ona kitu kama hicho. Akaanza kupiga kelele, mhudumu anakuja nini? Anasema naona hata kusema siwezi. Wamegandamana. Sasa mchungaji akawa ananiambia, anasema walipojaribu kuwavutwa hawavutiki. Mwisho wakawabeba hivyo hivyo wawili mpaka hospitali ya pale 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 Iringa pale. Walipowabeba pale, madaktari nao wanashangaa. Hii ndio nini sasa? Mwanaume tu anatoa macho. Maana kuna dhambi zingine mnafanya mnafikiri Mungu haoni. Kuna adhabu zingine unaanza kuzipata hapa hapa. Wazinzi hapa wapo hawapo? Wapo akina nani? Wewe mwenyewe mzinzi wewe. Wewe mwenyewe mzinzi. Wewe wapo shuhuda kwenye mji wenu huu wa Kinondoni. Sikumbuki ni mwaka gani. Nilikuwa nahubiri kwa Bishop Kameta pale. Kutoka Sumbawanga nakuja kuhubiri hapa, narudi nahubiri hapo Tabata narudi. Siku moja Bishop akaniambia, Mwandunga, unahubiri sana na kukemea dhambi. Leo nataka nikupeleke Kinondoni, kuna eneo moja ukaangalie wana vitu vinavyotendeka kwenu huku huku Kinondoni huku. Sasa mimi nilikuwa nimetoka Sumbawanga, nikasema twende. Tukaondoka na Bishop Kameta. Tukaja sasa mitaa sikumbuki. Tukafika eneo moja, akasema usifu loki milango, loki milango. Sasa nikaloki milango. Nikashangaa kuna madada wanachomoka wanakuja barabarani, wengine warefu, wengine wafupi, wanakuja kujionyesha kwenye taa. Sasa chagua. Sasa kumbe mlango mmoja mimi sijafunga. Lo! Tulipata kasheshe. Dada mmoja kafungua akaingia. Alafu alifungua ameingia, mwingine anataka kuingia, yule dada kaloki. Sasa ananiambia Bishop, sasa wewe ukufunga bwana, nifunga upande wa kwangu, kumbe huko kuko wazi. Akasema sasa hapa tukawa tunaongea Kiruga, maana kitusikia yule dada amevaa pensi kwa alafu ana bastola hapa. Nikasema sasa mchungaji, maana mimi mshamba nimetoka Sumbawanga sasa. Nikasema sasa naenda wapi yule dada? Yule dada akasema wewe kaka tulia. Akamwambia yule ambaye bishop alikuwa anaendesha gari lake. Akasema sasa mnataka niwahudumie wote au nimhudumie huyu nyuma? Nikasema atuhudumie nini? Ameta akasema hawa ndio wao wanaoita changu ndoa wanaojiuza. Kwa hiyo humu ndani humu hawezi kushuka mpaka ametekeleza mambo yake, au vinginevyo tumemlipa hela. Mimi nikaongea kwa Kiruga na mchungaji, nikasema sasa brother, sasa wewe mwambie hakuna shida. Wewe endesha gari mpaka kanisani. Yule dada akatuambia, akasema kwa hamjanipa jibu. Yule mtumishi wa Mungu akasema si huyo mteja wako si huyo hapo. Wewe kaka uko tayari? Nikasema hakuna shida. Humu humu kwenye gari sawa, kwenye gari hapana. Twende kuna gesi huko. Nikamwambia namuongeleza Kiruga sasa, wewe kimbiza gari mpaka kanisani. Sasa pale kanisani ndio atakoma sasa. Kaendesha gari akaendesha. Mbona tunaendelea kutembea? Mbona tunaenda mbali? Kusema sasa shida yako ni nini? Si unataka pesa? Sasa pesa mtaongeza maana mmenipeleka mbali. Shida sio pesa. Sisi pesa tutakupa, wewe twende. Tumekwenda naye, tumekwenda tukafika Tabata. Akasema huko wapi? Akasema huko ni Tabata. Huko kuna gesi nzuri, kwa sababu tena nzuri sana. Tukapiga simu, tukaongea na mama mchungaji kwa Kiruga pale, akasema kusanya wanawake wote waje tupokee hapo akina mama wanaoendelea na maombi. Wamama wakatoka kule kwenye maombi. Kuna nini? Tukasema kuna jambo limetupata humu wenzenu. Tunaingia na gari. Tunaingia na gari. Mbona ni kama kanisani? Nikasema wewe usiwe na wasiwasi. Kwani shida yako nini? Wewe si unataka hela? Akakuta tu tumefika eneo la kanisa. Tukasema kwa Kiruga, zungukeni gari, wakazunguka. Mimi nikafungua mlango nisema wewe binti, sasa hapo umekuja kuokoka. Ndio kilichobaki tu. Kumbe ninyi wachungaji sasa. Anashuka yule binti, kasketi kako hapa. Kamepanda kako hapa.
Yeye binti akaanza kuona aibu. Wamama akasema tunadhalilika mchungaji. Ngoja tumpe kitenge. Funga kitenge wewe mwanto. Amefunga. Sasa hao ni wateja wangu. Sasa kwani tumekataa kwamba sio wateja wako? Si tuingie humu ndani. Tukambeba kuingia naye ofisini. Anakuta mabango ya Injili, anakuta mabango ya Injili, anakuta mabango ya Injili. Tukamwambia binti, unatakiwa kuokoka, maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Tukamshuhudia yule binti, tunamshuhudia, tukakuta macho yamebadilika mekundu. Tulipoendelea kumshuhudia, pepo zikalipuka. Weka mikono, tukaanza kuomba, yale mapepo yanasema sisi ni mapepo, tumemnunua huyu binti kwa gharama kubwa, tunamtumikisha, na sasa ninyi mmetuleta hapa, hapa sio mahali penu. Tukasema ndio, sio mahali penu, lakini kuanzia leo huyu ni mahali ya Yesu Kristo. Tukamwombea yule dada. Watu wa Kinondoni huku leo tukisema wazinzi hapa, hapa wewe mwenyewe zinzi. Yule dada akakata shauri. Sasa alipookoka tukasema sasa hizi nguo unajua hazifaagi sasa, hazifai hizi nguo. Dada mmoja akajitolea akampa, akamtafutia gauni, akamvisha. Alilia yule dada, alilia. Akasema wachungaji, ni Mungu amewatumia. Mimi hapa navuta bangi, madawa ya kulevya. Akachomoa silaha yake na anasema mtu alikuwa nikimhudumia akikataa hela mimi namshuti naua. Sasa mimi nashindwa cha kufanya. Mnanishauri nifanyeje? Nifanye biashara gani? Tukakaa na mchungaji Bishop Kameta, tukamsaidia kanisani pale. Wakamwambia kule Kinondoni hama, wakamhamisha, wakamtafutia nyumba. Juzi juzi nimekutana na yule dada kapendeza, nilikuwa nafungisha harusi huko, natembea hivi, kumbe yeye amenikumbuka. Akasema mhubiri wa Sumbawanga sio wewe? Nikasema unanifahamu wapi wewe? Akasema si wewe mlinihubiri kule Kinondoni. Yule dada mwinjilisti machachari kaokoka. Nikapenda sana, nikasema safi sana. Akasema mchungaji, Mungu ameniokoa, dhambi ni mbaya, dhambi haifai. Na sasa naongea na bishop siku moja, nataka nirudi Morogoro nikafungue kanisa, nataka na mimi nihubiri Injili. Sikiliza nikwambie, Injili inakata minyororo ya shetani, inakutoa kwenye mateso, inakutoa kwenye vifungo, inakutoa kwenye mauti na kuzimu, inaleta furaha. Ndio maana hapa tumeokoka, tuna raha yote. Vichawi vyote vimenyamaza kimya, na wengine wachawi hawapo hapa, wako kwenye magorofa, wako kwenye nyumba zao. Hii sauti inapenya, na nitakapoanza kufanya maombezi, pepo huko huko zitaanza kuwaburuza huko huko. Na Yesu ni hai. Wakaniandikia kimemo, wakamwambia mchungaji, unaitwa hapo nje. Nikatoka, wakaniambia maneno haya, nikasema, sasa ninyi mna wasiwasi ni? Si tumetangaza kwenye radio, si wamekuja? Nikasema waache. Tena msiwatoe, wakae viti vya mbele hapo hapo kama wageni waheshimiwa. Wakakaa. Mmoja amebeba mtoto mgongoni, mwingine yuko hivi. Tuko pale. Lakini nilichofurahisha, praise, siku hiyo walikuwa wamekesha kanisani na walikuwa naimba nyimbo zenye upako. Walipoanza kuabudu praise, nikakuta yule mwenye mtoto ni kama amebeba moto mgongoni, anahangaika. Praise, wakaimba tena waimbaji pale, wakaimba tena kwa kuabudu, nguvu za Mungu zilishuka. Yule mama mmoja ambaye alikuwa na mtoto alichomoka kutoka kwenye kiti, alikimbilia madhabahuni, anakuja kulikaba tai. Nikasema kosa kubwa kumkaba mhubiri tai. Hapo hapo ulipo chini, alidondoka chini. Wakati amedondoka, kilichotokea, wazee wa kanisa wakataka kumbeba, nikasema mwacheni hapo hapo. Tukaweka mikono. Ndio nilishangaa shetani alivyo mharibifu. Tulipomweka mikono, yule mama alianza kutapika shanga nyekundu, shanga mnazovaga mwilini hizo, akaanza kutapika shanga zinatoka nyekundu, anatapika, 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 anatapika. Mwenzake aliyekuwa na mtoto yuko mgongoni akamwambia, nilikwambia tusije kwenye makanisa ya walokole, unaona sasa, unaona sasa. Tukasema kumbe mwingine naye huyu hapa. Tukakamata na yeye. Tulipokamata tukaweka mikono juu yake na akadondoka. Siku hiyo nilitaka shetani aibike. Na leo katika siku hizi nitamwaibisha shetani kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Siku ile wakati amedondoka mama, kulikuwa na kituo cha ITV pale kidogo, tukampigia yule jamaa Anayerusha matangazo kwa sababu nyinyi mnasemaga hakuna wachawi, mnasemaga Yesu hawezi, njoo uangalie haya yanayotendeka hapa kanisani. Akaja haraka na kamera kama ya rafiki yangu pale. Tukaanza kumwapisha yule mama, yule aliyekuwa na mtoto. Akasema jamani, jamani, toka tumefika hapa tumeona kweli mioyo yetu inadunda. Akasema mimi sasa hivi naomba, naamua kuokoka, lakini sasa naomba twende nyumbani mkabebe vitu vyangu. Nikasema vitu gani? Akasema vitu ambavyo nilipewa na bibi yangu ndivyo vimenifanya kuwa mchawi, na hivi vitu vinanifanya nifanye vitu vya ajabu na nimeua wengi. Nikamuita kijana mmoja wa Kichaga anaitwa Liatu. Nikamwambia Liatu, chukua pick up hiyo, nendeni kwa huyo mama. Tukasema wewe mama, mpakie humo ndani, na mkifika kule mkibeba vitu vyake msimuache huko huko, mje naye hapa. Wakaondoka vijana wangu, wakaenda. Kufika pale, wamefika mle ndani, akaleta kiti kina miguu mitatu. Akasema hiki kiti kinanisaidia sana, ndio usafiri wangu. Nikikaa hapa nikitamka maneno ya kichawi, nikishatamka kinaruka vyu. Kikianza kufiatuka hapa, hakuna basi, hakuna ndege. Mimi baada ya kufumba na kufumbua nimefika. Wakanipigia wakasema mchungaji, kuna kiti chenyewe kile tutapokikamata kinasogea, tukitaka kukikamata kinasogea, tukitaka kukikamata kinasogea, kinakimbia. Nikasema acheni utoto, sema simama kwa jina la Yesu aliye hai, hapo hapo. Wale vijana wakamwambia huna sababu ya kukimbia, simama hapo hapo. Wakakisogelea wakakikamata. Liatu alipokikamata anasema ni kama nimeshika umeme, nilipata shock. Kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Akakimbia nacho akakipakia kwenye gari. Anasema baada ya hapo akasema njoo mchukue na vitu vingine. Akakuta joka lililokaushwa, chatu limekaushwa. Limekaushwa lakini linapakwa mafuta kila wakati. Unaweza ukafikiri yuko hai lakini anapakwa mafuta kila wakati, kila wakati. Alafu mbele yake wamemwekea unga, anasema ndio chakula chake. Wamemwekea unga na buia ule unga yule chatu. Wakasema mchungaji, beba kila kitu, beba. Wakabeba kwenye pickup. Nikawaambia washirika wote mtoke nje. Sisi tutakuwa tunapiga mapambio tu ya kumshangaa Yesu kama Bwana yotenda. Muendelee kushangilia. Tukayaleta pale. Mpiga kamera akabaka na shangaa. Anasema mchungaji, kumbe tunaishi na watu kumbe sio watu. Hawa mama wanawake tu wa kawaida ukiwaona wanaonekana ni wamama wazuri, kumbe wana vitu vya ajabu vya namna hii. Tulimwambia yule mwanamke mmoja, tukasema sasa tunakwenda kulipua hivi vitu vyote, tunaviteketeza kwa moto. Akasema naomba mchungaji, naomba yani mkiunguza tu na mimi nakufa hapo hapo, nakufa. Akasema hafi mtu hapa. Yesu hakuja kuua, alikuja ili watu wawe na uzima kisha wawe na tele. Akasema msisikie maneno ya mshirikina mchawi. Wakachukua vijana, akachukua mafuta petroli, mwagia pale, chukua na makuni, mwagia. Ile mambo yanatetemeka. Mnaniua, mnaniua. Ufi hapa, tunatoa vitu viharibifu vya shetani. Maana kuna watu mmekimbia Sumbawanga, mmekuja hapa Dar es Salaam. Alafu nadanganya watu sasa, mganga kutoka Sumbawanga njoo hapa kama we mganga.